Katika sekta ya elimu tunakwenda vizuri na Kigamboni ni moja ya wilaya ambazo zinafanya vizuri sana katika sekta ya elimu nchini. Katika matokeo ya darasa la saba kitaifa katika halmashauri 184 tulikuwa wa 9 kitaifa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kupitia fedha za Uviko tumepata milioni 840 ambayo tumekwenda kujenga madarasa zaidi ya 34 katika wilaya yetu ya Kigamboni, na yote sasa hivi na nimefanya ukaguzi, yote yamekamilika. Kwa hiyo kwa upande wa madarasa sisi katika upande wa sekondari tuko vizuri sana. Bado kuna changamoto ndogo ndogo katika upande wa elimu msingi ambapo bado tunahitaji madarasa mengine ya ziada. Lakini kwa maana wanafunzi wote ambao wataanza kidato cha kwanza tuna nafasi za kutosha na wanafunzi wote wataenea. Tuna maeneo tutaangalia hali ya uandikishaji katika primary school, lakini tunaamini kwamba na haya madarasa ambayo tumeyapata kupitia fedha za Uviko yatapunguza sana changamoto ya madarasa ambayo tunayo katika shule za msingi. Katika kikao hichi tumeongelea masuala ya uandikishaji wa wanafunzi. Mpaka sasa hivi wameandikisha asilimia 50 ya walengo wa wanafunzi wote. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia sasa nini tunahitaji kwenda kukifanya katika kipindi hichi cha mwisho wa mwaka kuhakikisha kwamba tunahamasisha uandikishaji zaidi, kuhakikisha kwamba kila mtoto ambaye anastahili kuanza darasa la kwanza basi aweze kuanza darasa la kwanza, na wale ambao wanahitaji kuanza shule za awali nao wanaanza shule ya awali.